Somo letu la tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2024 linalosema walio pamoja na kuhani. Soma msomaji.
Walio pamoja na kuhani. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Kitabu cha Amosi 3 mstari wa 7 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
ndiyo
Walio pamoja na kuhani hawatapata matatizo bila Yesu Kristo mkombozi kumjulisha kuhani wake.
ndiyo Ndiyo.
Maana walio pamoja na kuhani ni watoto wa Yesu Kristo mkombozi.
Ndiyo.
Pia amemweka kuhani ili walio pamoja awalinde, maana waliompokea kuhani wamempokea Yesu. Kitabu cha Wakorinto wa pili 5 mstari wa 19 hadi 20 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake.
Ndiyo.
Asiwahesabie makosa yao.
Ndiyo.
Naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amina.
Walio pamoja na kuhani hawatapata matatizo. Amina, amina.
Amina.
Bila mimi kuweza kutambua ya kwamba kuna shida inaenda kutokea katika nyumba hiyo. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Maana tunasoma katika kitabu cha Amos. Amos anasema hakika Bwana hatafanya neno lolote asipowajulisha watumishi wake. Amina, amina.
Amina.
Hatafanya neno lolote asipowajulisha watumishi wake. Maana yake lolote linalotaka kutokea kwako lazima mimi nipate habari.
Amina.
Yoyote anayepenya kuja ndani ya nyumba yako kufanya maovu lazima nipate habari.
Amina.
Lolote Mungu ameagiza lije kwako lazima niachilie lije kwako.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Walio pamoja na kuhani wanamuelewa kuhani.
Amina.
Walio pamoja na kuhani wanamsikia kuhani.
Amina.
Walio pamoja na kuhani watajenga na kuhani.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Walio pamoja na kuhani nyumba zao zitafanikiwa.
Amina.
Nyumba zao zitajenga.
Amina.
Maisha yao yatang'aa.
Amina.
Nyumba zao zitainuka.
Amina.
Maana anayo mamlaka juu ya nge na nyoka na juu ya nguvu za yule mwovu shetani.
na nyoka
Na kwambia adui yako hatatenda tena jambo pasipo kujulikana.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Nguvu ya mtesi wako imeshawekwa mateka.
Ndio.
Hatafanya jambo lolote bila kujulikana.
Ni kweli.
Wala lolote halitatokea ndani ya malango yako bila kujulikana.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Yesu alitia neno ndani yangu la kupatanisha watu wake.
Amina.
Ili wapate kupatana na Yesu mwenyewe.
Amina.
Wamwelewe Mungu wao. Wamuite Mungu wao kwa jina. Amina, amina.
Amina.
Kama alivyokuwa yeye ndani ya Kristo. Amina, amina. Akatupatanisha. Amina, amina. Na roho ya Mungu. Amina, amina. Kristo akatupatanisha na roho ya Mungu. Na leo ndivyo amelitia ndani yangu ili na wewe nikupatanishe na Mungu. Nikupatanishe naye. Hili jambo lolote linalotaka kutokea, Yesu alifunue. Yesu aliweke wazi. Muongeze tena Yesu makofi. Mwambie mwenzako, tembea na waliofanikiwa.
Tembea na waliofanikiwa Ili na wewe ukafanikiwe.
ili na wewe ukafanikiwe. Muongeze tena Yesu makofi. Ukitembea na fundi naona kuwa nani?
Ukitembea na aliyekombolewa na wewe unakombolewa, kwa sababu maneno yake atakufundisha kukombolewa, atakuelekeza kukombolewa. Amina, amina. Lakini ukitembea na ambaye hajakombolewa, maneno yake ni kukugandamiza kwenye uharibifu. Amina, amina. Muongeze tena Yesu makofi. Amina. Tusome msomaji. Soma.
Hakuna jambo lisiloweza kutokea kwa mwanadamu bila chanzo kilichosababisha. Kama wasemao kuwa ukiona mtu mzima akilia ujue kuna jambo.
Ndiyo.
Ukimwamini kuhani wa Kristo, kuwa yeye ametumwa na Yesu kuhubiri injili iletayo uzima, wokovu na ushindi, ukakubaliana naye, kuambatana naye, utaona na kula mema ya nchi.
Ndiyo.
Maana Biblia takatifu inasema, Kitabu cha Amosi 3 mstari wa 3 hadi wa 5, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Ndiyo. Amina.
Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Je, simba ataunguruma msituni asipokuwa na mawindo? Mwana simba atalia pangoni mwake ikiwa hakupata kitu? Je, ndege ataanguka mtegoni juu ya nchi mahali asipotegewa tanzi? Mtego utafyatuka juu ya nchi bila kunasa kitu chochote?
Muongeze tena Yesu makofi. Hakuna jambo linalotokea kwa mtu pasipo sababu.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Jambo lolote linalokutokea wewe likakuletea shida, kuna mahali limetokea.
Ndiyo.
Kuna mahali limetokea. Mungu wetu alivyotuumba, ametuumba kwa umakini sana. Hajatupangia sisi tuteseke au tuumwe.
Ni kweli.
Hajatupangia wakati huu tuwe nazo, wakati huu tusiwe nazo. Amina.
Amina.
Mungu hana foreign kama ya benki.
Ndiyo.
Kusema wewe uko mwisho ndo maana hujapata. Muongeze tena Yesu makofi. Msifate maisha maneno ya walioshindwa. Wanasema kupata ni foreign. Foreign ina maana leo anayelipa Samitirela kule amepanga hiyo foreign, amechukua zote.
Hapana.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kila unalo linaona linatokea, kuna mahali limetokea.
Ndiyo.
Na ukiona mtu mzima analalamika, ujue kuna jambo maro limetokea.
Ndiyo.
Maana mtu mzima huwezi kuona analia bila sababu, bila kuwepo sababu. Ukiona mtu mzima analia, ujue kuna jambo limetokea.
Ni kweli.
Ukiona mtu mzima amehuzunika, ujue kuna jambo limetokea. Ukiona mtu mzima anatembea anaongea mwenyewe, ujue kuna jambo limetokea ndani ya malango yake.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa
kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Amina.
Anasema wote ambao wamemwamini kuhani ya kwamba ametumwa na Yesu kuhubiri Injili. Amina, amina.
Amina.
Ametumwa na Yesu kuhubiri Injili iletayo uzima, watakula mema ya nchi.
Amina.
Watakula mema ya nchi.
Amina.
Maana nasema amina, amina.
Amina.
Amos anatuambia wawili hawawezi ambatana wasipokubaliana. Na anatuambia hivi, je, simba anaweza akalia mwituni asipopata kwanza mawindo?
Hapana.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Unajua hapa tunapata maswali ya Amosi ambayo anauliza, alafu ni maswali yenye kina. Amina, amina.
Amina.
Yenye kina ndani yake. Hebu tusomee tusikie.
Kitabu cha Amos 3 mstari wa 3 hadi wa 5, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Hebu mguse mwenzako, unaweza ukatembea na mwenzako wakati hamjaelewana? Hebu mguse, mtikise. Inawezekana unamwambia alafu hakuelewi. Amina, amina.
Amina.
Hauwezi tembea na mwenzako msipopatana. Na mtu asiyepatana na wewe leo anakukimbia.
Amina.
Kwa sababu leo ukitoka hapa lazima utembee na kuhani wa Kristo.
Amina.
Hey, malaika wake wanatembea na wewe.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Wasipatana na wewe ndani ya nyumba, huo mlango wanaenda kuona mchungu.
Ndio.
Kwa sababu wakitoka watakutana na malaika anayelinda hapo.
Ndio.
Kila wakitoka watakuta macho yanaangalia.
Ndio.
Kila wakitoka wanakuta uso wa kuhani huko mlangoni.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Wawili hawawezi ambatana wasipopatana.
Ndio.
Mtu yoyote anayekaa kwenye nyumba yako hapatani na wewe, leo atakimbia. Nakwambia leo atakukimbia.
Ndio.
Kwa ukikuta ametoroka usijiulize.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Ehe, soma tusikie.
Je, simba ataunguruma mwituni asipokuwa na mawindo?
Asipopata mawindo?
Mwana simba atalia pangoni mwake ikiwa hakupata kitu?
Hebu sema tumbo langu linaweza kunguruma bila sababu.
Tumbo langu linaweza kunguruma bila sababu.
Hebu sema kichwa changu kinaweza kikauma bila sababu.
Kichwa changu kinaweza kuuma pasipo sababu.
Hebu sema mkono unaweza ukauma bila sababu.
Mkono unaweza ukauma bila sababu.
Hebu sema naweza kukosa hela bila sababu.
Naweza nikakosa hela.
Sema naweza kukosa kufanya maendeleo bila sababu.
Sababu. Unaweza ukakosa kufanya maendeleo pasipo sababu.
Hamna. Pana sababu.
Ndio.
Pana mtu amejificha nyuma.
Ndio.
Pana mtu amejificha nyuma.
Ndio.
Macho yangu Yesu aliyoyafungua si kwa sababu yangu, ni kwa sababu yenu nyinyi.
Amina.
Ni kwa sababu ya kuona waliojificha nyuma yenu.
Amina.
Wanaojificha nyakati fulani waharibu.
Ndio.
Hao ndo nitaenda kudili nao. Muongeze tena Yesu makofi. Hata kama ni funza aliyejificha nyuma ya ngozi, ataonekana.
Ndio.
Ataonekana.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Nakwambia atajulikana tu.
Ndio.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Walio pamoja na kuhani, hakuna kitakachojificha kwenye nywele zao, kwenye ngozi yao, kwenye nguo zao, kwenye malango yao, kwenye majumba yao, chini ya kitanda, kwenye kabati, chooni, kisijulikane hakipo.
Amina. Amina.
Hakipo. Ninaposema hakipo, maana yake vyote vilivyoko chini ya jua havitajificha nyuma yako.
Amina.
Lazima vijulikane.
Ndio.
Na viulize, vipi unaenda wapi?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Kama nilivyosema, mwinjilisti leo amekuja Yesu. Sasa nataka nimwambie afundishe. Amina, amina.
Amina.
Akaniambia sawa, nimekupa kibali. Amina, amina.
Amina.
Akamwambia asante. Akaniambia toka nje uangalie. Nikatoka pap, nikakuta mtu anatoka huku chini anakuja mbio na maiki. Nimekuja nilete maiki. Nikamwambia jamani, we umeacha kanisa lako unakuja ulete maiki huku. Kimbia kahubiri. Na nimletea mwinjilisti, naona kibali eti kimeshuka anataka kuhubiri huku. Nikamwambia huyu anaenda kuhubiri, ngoja kwanza aseme mawili matatu. We nenda na maiki yako afu tutaongea baadaye.
Muongeze tena Yesu makofi. Unajua wachawi walikuwa wanawanyanyasa kwa sababu wao wana uwezo wa kutembea katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Nyinyi hamna uwezo wa kutembea katika ulimwengu Kwa hiyo akija hanakunyanyasa.
wa roho.
Sasa mimi nipo.
Amina.
Tutatembea pamoja.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Hata uwe sokoni, macho yangu yanakuona.
Ndio.
Hata uwe wapi, macho yangu yanakuona.
Amina.
Hata kazi yoyote niliyokuagiza nenda kafanye, Macho yangu yanakuona.
Amina. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Epi simama. Nilipomwambia nenda Uganda, akaenda. Amina.
Amina.
Alipoenda Uganda wakanipigia kule baada ya wiki. Amefika, lakini huyu Epi ni mgonjwa, anaumwa. Nikacheka, nikamwambia hivi nyie, huyu anaumwa, mimi nitume, yani nitume nimlete mgonjwa aende kumwombelea mgonjwa? Haiwezekani.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Anaumwa, tumemwambia ameze dawa. Wao hawajui kama mimi niko ndani ya nyumba hiyo wanakoongelea.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Nikamwambia wewe, hivi wewe ninaoongea na wewe, si umekaa sehemu fulani? Si umekalia kitu fulani? Mbele hapo si kuna chupa ya chai? Sasa nikwambie, achana na mambo yako hayo. Wao waliokuambia anaumwa, wao ndio wagonjwa.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Hamna neno litatokea bila kujulikana.
Ndio.
Kama ni la kweli litajulikana.
Amina.
Kama ni la uongo litajulikana.
Amina.
Kama ni la baraka tutalibariki.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Anasema simba hawezi kunguruma mwituni asipokuwa na nini? Na mawindo. Amina, amina.
Amina.
Soma tusikie.
Je, simba ataunguruma mwituni asipokuwa na mawindo? Mwana simba atalia pangoni mwake ikiwa hakupata kitu? Je, ndege ataanguka mtegoni juu ya nchi mahali asipotegewa tanzi?
Yaani natembea eti najikwaa na kufa au napooza bila sababu.
Hapana.
Bila sababu.
Hapana.
Ukienda kwa daktari eti mstuko. Mstuko? Yaani Mungu hakujua kwamba mimi natembeaga.
Alijua.
Eti ng'ombe wangu ameanguka pale amekufa. Na yeye amezidiwa, amepata pressure ghafla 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 ghafla. Hamna jambo linalokuja ghafla.
Ni kweli.
Limeshatengenezwa hilo.
Ndio.
Ila halikujulikana wakati linatengenezwa. Muongeze tena Yesu makofi. Ndege anawezaje kuanguka chini asipotegewa mtego? Je, mtego unawezaje kufyatuka? Amina, amina.
Amina.
Pasipo sababu. Mtego ukitegeshwa mpaka mtu auguse ndipo ufyatuke.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Sikiliza nikwambie, kuna matukio yanatokea kwenye nyumba zenu, halafu wewe unasema ni kawaida, kawaida tu ili kawaida. Kawaida. Hamna jambo linalotokea la kawaida.
Ni kweli.
Amina.
Amina.
Hamna. Kila jambo unaloona limetokea lina sababu.
Ndio.
Kuna mahali limetokea. Ndio maana unakuta familia sasa hivi nyingine zimeisha, amebaki mtu mmoja. Kwa sababu akifa wanasema amekufa huyo. Kwanza alikuwa anaumwa, daktari amesema alikuwa na kansa. Daktari alikuwa anasema ana sukari. Amina, amina.
Amina.
Mwisho wa siku wanaisha, familia inabaki makame, kwa sababu hawataki kustuka. Jambo linatokea kawaida, watu wanakufa tu kawaida, kawaida. Amina, amina.
Amina.
Yesu alisema nitawaongeza muwe wengi.
Amina.
Mtaongezeka muwe wengi.
Amina.
Na nyinyi mtakuwa wengi.
Amina.
Na anasema mpaka mtakuwa wazee.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Wa miaka mingapi? 100.
100.
Miaka 100. Aliyesema miaka 70 ni nabii, alijitabiria.
Ni kweli.
Alisema nitafanya kazi miaka 70. Miaka 100 ndiyo Mungu aliweka.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Hayo mambo ya kuondoka kienyeji kienyeji leo nimeyaondoa.
Amina.
Yoyote atakayekuja na kisu kula mtu nyumbani mwako kitamchinja yeye.
Ndio.
Kitamkata yeye.
Ndio.
Hayo mambo ya kusema amekufa kwa sababu ya mstuko, mstuko wa namna gani? Yaani Mungu anaumba kitu kama mwanadamu. Mungu anaumba kinachozimazima tu, kinazima tu.
Hapana.
Mbona jua lake linatoka kwa wakati?
Ndio.
Mbona mwezi ukifika majira yake unatoka? Mbona mvua ikifika majira yake inatoka? Mbona jua lake likifika majira yake linatoka? Mbona mkulima analima wakati wa majira ya kulima? Vyote hivi kwa nini visibadilike kama mwanadamu amebadilika? Amina, amina.
Amina.
Eti wanadamu wa sasa hivi wamekuwa dhaifu kwa sababu ya chakula. Mungu anajua nyakati.
Amina.
Anatambua nyakati.
Amina.
Kuna watu wanatuua alafu wanatuambia eti tumebadilika.
Ni kweli.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Sasa atakaye kuja kunywa damu yake atakunywa ya kwake.
Ndio.
Nakwambia atakunywa ya kwake.
Ndio.
Hii ni amri kutoka mbinguni.
Amina.
Hii ni amri kutoka mbinguni.
Amina.
Hii ni amri kutoka mbinguni.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Wanatuharibia vijana, unasikia eti kijana yake huyo mvuta bangi. Jamani, bangi ni mchicha.
Ni kweli.
Nenda hapo Kongo utakuta watu wanaipika kwenye chakula. Mbona wachanganikiwi wa Kongo wachanganikiwi? Amina, amina.
Amina.
Mimi nilishawahi kwenda pale Usukumani, pale Sung'ang'oro. Tulikuwa tunafanya kazi. Bwana mmoja akasema naenda kuchuma mchicha. Haya, tukamwambia sawa, mchicha wakakamata, Wasukuma utalima hilo shamba lote. Akasema hapana, kuna mahali nimeona mchicha mzuri. Sasa kwa sababu yeye ni Mkongo, nikamwambia wenzangu, angalia huyu jamaa atakuja tulisha bangi. Amina. Wao wakacheka. Amina, amina.
Amina.
Akaondoka, si tukakuta ameshasonga ugali. Mimi nikafika pale nikaenda kuoga. Wenzangu wakafika kula ugali. Sasa mimi nafika naangalia, mbona hili jani, nyie mmekula bangi. Akasema bangi? Nikamwambia hey. Akamwambia sio bangi, huo mchicha. Muongeze tena Yesu makofi. Nikamwambia umevuna wapi? Akasema huko chini, huko chini, huko vichakani. Nikamwambia ndugu yangu, hii ni bangi. Hii ni bangi. Wenzangu wameshakula, acha waanze kujigonga kifuani eti watapike. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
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 Kila chochote Mungu alichokipanda hapa chini ya jua alikuwa na malengo yake.
Amina.
Ndio maana huwezi kula mwarobaini. Ndio maana huwezi kula majani ya mwembe, lakini yana sababu yake kwa nini yako hapo.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Lakini tukiangalia sisi vijana akianza kuharibika, anavuta bangi, anavuta bangi huyo. Kuna jambo ambalo limetendeka.
Ndio.
Kuna kitu kiko sirini.
Ndio.
Kuna jambo limejificha nyuma ya binadamu.
Ndio.
Kuna jambo limejificha nyuma ya mtu. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu kuna kisingizio, basi wanasema amevuta bangi. Tulipokufa sana Wakasema corona. Rais wetu akaenda kupima akakuta, mbona na mbuzi ana corona? Mbona na papai lina corona? Akasema jamani muombe.
Amina.
Ombeni, ombeni, ombeni. Kwa sababu alijua kwamba hili jambo hapana.
Amina.
Mbuzi mpaka na anakuwa na corona. Inakuwaje? Amina, amina.
Amina.
Nilipoambia kanisa hili msifunge barakoa, mlifunga?
Hapana.
Si tuliishi?
Ndio.
Kuna mtu alizulika?
Hapana.
Hatukufunga barakoa. Muongeze tena Yesu makofi. Na ibada ziliendelea.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Hamna linalotokea kwako pasipo sababu.
Ndio.
Usione mahali panauma ukasema kawaida ya mwili unabadilikaga. Si kawaida. Huo mwili Mungu ameuumba kwa ustadi sana. Ana akili kuliko viumbe vyote vilivyoko chini ya jua.
Amina.
Ameuumba vizuri.
Ndio.
Ni kama nyumba yako ikijengwa ikawa na kreki, unasema muite fundi, mbona hapa pamekuwa na kreki? Sasa fundi kama yuko makini na futi na kipimo ili akujengee nyumba imarike. Je, Yesu aliyekujenga hajakuimarisha wewe? Kuna kitu kinakuwa kimetendeka, ndo maana unasikia panauma.
Ametuimarisha. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Walio pamoja na kuhani hakuna jambo litatokea na bila kujulikana limetoka wapi, na litarudishwa lilikotoka.
Ndio. Amina.
Litarudishiwa aliyelileta.
Amina.
Litarudishwa aliyelileta.
Amina.
Anayeleta watoto wako wachanganyikiwa wake.
Ndio.
Anayeleta watoto wako wawe majambazi wa kwake ndo watakuwa majambazi.
Ndio.
Na kuambia watakuwa wa kwake.
Ni kweli.
Wa kwake ndo watakuwa hivyo. Sio wa kwako.
Ndio.
Nakwambia sio wako. Wewe wa kwako ni watoto wa Yesu Kristo. Ni watoto wa Yesu Kristo.
Amina.
Ni wana wa Mungu.
Amina. Amina.
Anawahitaji wafanye kazi yake.
Amina.
Anawahitaji wahubiri injili yake.
Amina.
Anawahitaji wawe wainjilisti.
Amina.
Leo nataka wakombolewe waletwe hapa.
Amina.
Yoyote dubu aliyewashika atawaachia.
Ndio.
Yoyote simba aliyewapeleka atawatapika.
Kwa jina la Yesu.
Yoyote nyoka aliyewameza atawatapika.
Kwa jina la Yesu.
Yoyote mbwa mwitu aliyewachukua atawaleta.
Kwa jina la Yesu.
Yoyote aliyewabeba atawashusha.
Kwa jina la Yesu.
Yoyote aliyewabeba kwenye mgongo wake atawaweka chini.
Amina.
Nakwambia wanaenda kuwaka moto.
Amina.
Shika kitovu chako mahali ulipo. Kuna kitu kitaenda kumtendekea mwanao aliyebebwa na mbwa mwitu. Huyo mbwa mwitu atawakiwa moto, hakika watashushwa.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Hakuna kitu kinatendeka bila sababu. Hata hapa tumekuja kwa sababu Yesu anataka kuiwa.
Amina.
Hatujajileta hapa.
Ni kweli.
Wala hatukumwambia Yesu tunatafuta pa kukaa tunatangatanga. Hapana. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Hapana. Wewe hujalipa nauli kuja hapa ili utalii.
Ndio.
Umeletwa hapa na moyo wote kwa ajili ya Yesu akufungue.
Amina.
Acha Yesu atende kitu nyumbani mwako.
Amina.
Nimesema yoyote mbayuwayo aliyebeba mwanao atamteremsha sasa hivi.
Amina.
Yoyote tai aliyebeba mwanao atamwachia sasa hivi.
Atamwachia.
Makucha yameshikwa na kutu yanaachia.
Hey.
Nakwambia kuzimu iliyoweza mwanao anavuta bangi anakuwa mlevi, amepelekwa na baba yake au mama yake au bibi yako au shanga. Leo anaachiwa.
Amina.
Nakwambia leo anaachiwa.
Amina.
Leo anaachiwa.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Hamna bangi inamfanya mtu kuwa kichaa. Ndizi ukila nyingi si unavimbiwa?
Ndio.
Unavimbiwa. Hata ukifanya kazi kubwa unachoka.
Ndio.
Amina, amina. Kila kitu Mungu amekiumba kwa sababu, yani kiwe mahali kwa sababu.
Amina.
Si kwamba kitumike kwako, kina sababu, ni silaha yake.
Amina.
Ameumba mti wenye sumu, sijakwambia, hajakwambia ujiue. Wewe amekuwekea wakula, una akili ya kujua kwamba huu si wakula, huu wakula.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Madaktari wangekuwa wanajua kila siku, si wanauza sumu?
Ndio.
Amina.
Amina.
Si wanauza sumu?
Ndio.
Lakini maisha yakiwa magumu anajiuaga?
Hapana.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Lakini utasikia wewe mwenyewe wewe unatumia hela unaenda kununua dawa ya panya umeze. Wewe mwenyewe dawa ya panya unatumia hela unaenda kununua dawa ya panya umeze ufe. Unawaza nijiue ili nijipunguzie machungu, watajua wenyewe. Hapana, hakuna kujiua. Hakuna kujiua. Huo utakuwa umeuawa, hujajiua. Tuondoe maneno ambayo yanasema eti fulani kajiua. Hayapendi maisha yake. Mdhulumu hela uone. Uone kama hatalalamika. Sasa kama anaipenda hela, anajiuaje aache hela zake?
Haiwezekani.
Kuna watu wanawaua watu alafu anasema amejiua.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Nakwambia leo aliyeteka akili yako anakushusha.
Amina.
Atakuweka chini huko analia na kubembeleza, nenda.
Amina.
Na wewe ng'ang'anie, mwambie lazima na wewe upate cha moto.
Amina.
Lazima na wewe ulie kwanza.
Amina.
Ng'ang'anie, mwambie hakuna kutoka hapa mpaka na wewe ulie.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Ninayo mamlaka juu ya nge na nyoka. Na juu ya nguvu za yule adui.
Amina. Amina.
Juu ya nguvu ya yule adui.
Amina.
Leo nakwambia hata awe Mwanza, hata awe Dar es Salaam, leo anakushusha.
Amina.
Leo anakushusha. Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Tusome msomaji.
Maswali haya matatu yanatufundisha kwamba Mungu hawezi kumnyamazia mtu apigwe na magonjwa bila sababu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na yanatufundisha kuwa kila jambo linalojitokeza katika maisha yako lina chanzo linakotoka na lina chanzo linakotoka na linakotoka.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Na linakotoka kuna waliolituma. Pia waliolituma wana jinsi walivyofaidika na wewe.
Ndiyo wanavyofaidika na wewe, si kwamba wanafanya jambo kwa hasara. Amina, amina.
Amina.
Linakotoka kuna watu wamelituma.
Ndiyo.
Linakotoka kuna watu wamelituma.
Ndiyo.
Na waliolituma kuna jinsi wanafaidika nalo.
Ni kweli.
Soma msomaji.
Kuhani wa Kristo ametumwa kuhubiri Injili kwa kila kiumbe kilicho duniani, ili wasikie na kupindua ufalme wa viumbe wachafu.
Ndiyo. Ehe.
Kitabu cha Luka 16 mstari wa 15 hadi 16, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ehe. Ndiyo.
Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Ndiyo. Atahukumiwa.
Injili inapohubiriwa, si kila kiumbe kitaokoka na kurudi kwa Yesu.
Ndiyo. Ehe.
Maana viumbe vingine vilikuwa vinaishi kwa kuwatesa wanadamu.
Ehe.
Na si kila mahali palipoandikwa Bwana panamaanisha Mungu. Pengine ni mabwana wa wanadamu walio kama viumbe. Kitabu cha Efeso 6 mstari wa 7 hadi wa 9, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Kwa nia njema kama kumtumikia Bwana, wala si mwanadamu, mkijua ya kuwa kila neno jema alitendalo mtu atapewa lililo hilo na Bwana, kwamba ni mtumwa au kwamba ni huru. Nanyi akina Bwana watendeeni wao yote hayo, mkiacha kuwaogofya, huku mkinijuza ya kuwa yeye aliye Bwana wao na wenu yuko mbinguni, wala kwake hakuna upendeleo.
Ndiyo.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Maswali Matatu tuliyoyapata kwenye kitabu cha Amos. Amina, amina.
Amina.
Akituuliza, simba anaweza kunguruma mwituni bila kupata mawindo? Je, ndege anaweza kaanguka chini pasipo sababu? Amina, amina.
Amina.
Maswali haya yanatufunulia ya kuwa, amina, amina, ya kwamba si kila jambo unaloliona duniani limekuja kwako.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kila jambo unaloliona limekuja kwako, ujue kuna mahali limetokea.
Ndio.
Yaani ukiona jambo lolote limekuja kwako, ujue kuna mahali limetokea.
Ndio.
Na lilikotokea lina sababu.
Ndio.
Ukiona umeota ndoto, ujue kuna mahali imetokea.
Ndio.
Na mahali ilikotokea kuna sababu. Kuna kitu wanalenga kifanyike kwako. Inaweza hiyo ndoto ikawa imetoka kwa shetani, inakutafuta kukufanya muumini wao au kukuharibu. Amina, amina.
Amina.
Hayo imetoka kwa Mungu, inahitaji kukukomboa au kukufundisha au kukupa taarifa juu ya jambo fulani linataka kutokea.
Amina.
Lazima papatikane mwenye macho ya rohoni, haiangalie hiyo ndoto, haiangalie lile jambo.
Amina.
Haangalie huo uvimbe, haangalie hiyo shida, haangalie huo uchumi, kwa nini unayumba. Na sio mara moja. Unajua watu wengine anapokwenda kuomba anataka mara moja hiyo hiyo, Mungu siku ile ile ampe kila kitu. Akifika sokoni anauza ngogwe, auze zote, wengine wasiuze. Amina, amina.
Amina.
Msiwe hivyo. Bwana mmoja alitundika ilizi pale imo, akatundika mlangoni, akaa analinuizia, wateja waje wengi, wateja waje wengi, bila kujua mimi niko nje nasubiria afungue kibanda. Amina, amina.
Amina.
Alipofungua nikamwambia nataka gunia 2 za mchele. Ana kilo 5. Ana kilo 5 za mchele.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kilo 5 za nini?
Za mchele.
Alafu anataka wateja waje wengi. Hao wateja hata akija anakuja, wakija watu 10 wanataka robo robo, atawapa? Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amina.
Ukiona uchumi wako umeyumba, ujue kuna shida.
Ndio.
Ukiona hauuzi kwenye biashara yako, ujue kuna shida. Ukiona unamaliza wiki huna pesa, ujue kuna shida.
Ni kweli.
Ukiona unamaliza mwezi huna 30,000, wewe kuna shida, kuna shida.
Ndio.
Kuna shida. Ujue sasa hivi ulimwengu wa sasa sio wa zamani. Zamani vijijini kupata 10,000 ilikuwa ni kazi.
Ndio.
Kwenye mwaka 2000, kwenye 2000 kijijini watu walikuwa wategemei hela. Amina, amina.
Amina.
Anatembea kutoka Marangu na wenzake wako wengi wanatembea, wanakuja wapi? Sokoni. Lakini sasa hivi ukipiga hatua utasikia uliye naye anakuambia, daladala hii hapo, daladala hii hapo, huyo kakuacha. Lazima na wewe uwe na akili sasa.
Amina.
Na wewe tafuta cha kukuwaisha. Muongeze tena Yesu makofi. Sasa hivi mnatoka hapa mnatembea mnaongea, tunaenda barabarani, mnafika barabarani, mnafika hapo mbele, boda boda hiyo. Anakuambia, mimi ninawahi bana. Boda boda, boda boda. Lazima akuache njiani. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Maana yake fedha inategemewa sana sasa hivi.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Unapoona changamoto hiyo inaamka, ujue kuna shida. Unapoona unaishi bila future, bila kitu cha kutegemea mbele. Amina, amina.
Amina.
Na we ni mtu mzima alafu unaishi kama mwanafunzi. Bora mwanafunzi anategemea anaenda shule.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Mwanafunzi sana anaenda shule anajua anasoma. Je, wewe mtu mzima unafanya kitu gani kitakachokulinda kwenye maisha yako? Hao unasubiri kitu gani?
Sasa hivi sio wakati wa wamama kuwatia ndani eti ni ua la sebleni. Unaniweka ndani ninakuwa ua la sebleni. Seble ipi? Amina, amina.
Amina.
La lozi au agani? Sio wakati huu.
Ni kweli.
Wakati huu ni wakati wa kuchakalika.
Amina.
Wakati wa kutafuta.
Ndio.
Wakati wa kutafuta.
Ndio.
Sio wakati wa wivu. Sio wakati wa kukaa nimuone mwenzangu, nimuone, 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 nimuone. Maisha hayo sasa hivi hamna.
Ni kweli.
Hata mke wangu hapa nilishamwambia, itakuja wakati ambapo hautaniona mimi hapa.
Ndio.
Pambana, pambana, simama na Yesu. Kuna wakati ambapo hautaniona, kuja kuniona mwezi mzima ndo narudi. Kuja kuniona miezi 6 ndo narudi. Kwa sababu nina watoto wako huko wanalia, baba njoo haraka, baba njoo tumelala usiku. Amina, amina.
Amina.
Hawajui huyo baba wanayemuita anakaaga wapi. Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Kama nilivyokuja Kilimanjaro, nimekuja Kilimanjaro kwa sababu waombaji waliomba.
Amina.
Njia ikaonekana.
Amina.
Lango likaonekana.
Amina.
Nikaja wapi? Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Kama sivyo ningekuwa Dar es Salaam. Na nilipokuja hapa kwa sababu waliomba, Yesu naye akaniambia hapa pakame hapana hela. Kwa hiyo unapokaa hapa kaa kwa akili hivi, moja, fanya hiki, fanya hiki, fanya hivi, fanya hivi. Na nikavumilia nikakaa. Mpaka leo tuko hapa.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Mpaka tulikuja kununua pikipiki, mkaka akaniambia hivi tutafika hatua tulale njaa mafuta ya pikipiki. Akaniambia tutalipaki huku ndani. Amina, amina.
Amina.
Na chumba tunacho kimoja, basi tutakoma moto wetu. Maana atakosa mafuta. Na kweli changamoto zilitukuta kidogo. Tunapanda pikipiki nampeleka shule, tunafika pale juu imezima, tunaanza kusukuma. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Lakini tupo bado tunaihubiri injili ya Yesu.
Amina.
Tunaihubiri injili ya Yesu.
Amina.
Maana yake kuna waombaji ambao walihitaji. Yesu, leta mtumishi sahihi. Leta mtu wako sahihi.
Amina.
Ambaye haangalii mshahara, sura, rafiki, anaifanya kazi sawa sawa.
Amina.
Na nimekuja. Na nimekuja.
Amina.
Na nimekuja.
Amina.
Na nimekuja.
Amina.
Hamna kufuga misukule hapa.
Ndio.
Hamna kuroga hapa.
Hakuna.
Hamna kula nyama ya mtu.
Hakuna.
Hamna kuua mtu bila sababu.
Hakuna.
Hiyo ni amri kutoka mbinguni.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Na yoyote anayecheza na wewe anacheza na uhai wake.
Ni kweli.
Chapa makofi kwa Yesu. Amina.
Amina.
Siku zote tunapoishi hapa chini ya jua hapa, amina,
Amina.
tuwe na uwezo wa kufahamu ya kwamba kile unachokiona kimefanyika kina sababu.
Ndio.
Sasa hivi umeomba, na jana uliomba, na juzi uliomba. Amina, amina.
Amina.
Na bado utaendelea kufanyaje?
Kuomba.
Kwa hiyo yale maombi unayoomba lazima yaje yatokee. Maombi yakiwa mengi kuliko mabaya uliyokwisha kufanya, Lazima mema yaanze kuwa mengi.
Amina.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Maombi yakiwa mengi kuliko mabaya uliyofanya, basi pipa la mabaya linapasuka.
Ndio.
Maana anasema kila mtu atavuna kila alichokipanda.
Amina.
Sijui unanielewa?
Amina.
Sasa hivi ulimi wako umebadilika, unataja jina la Yesu. Amina, amina.
Amina.
Maana yake tunakata yale mapipa ya mabaya yaliyokuwa yamejaa. Tunaanza kujaza mbegu ya neno la Bwana.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kwa hiyo maombi yakijaa, pipa la ubaya linapasuka, pipa la mema linaanza kuleta maji.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu. Linaanza kuleta nini?
Maji.
Linaanza kuleta maji. Muongeze tena Yesu makofi. Leo tembea na aliyejaza pipa la maombi.
Amina.
Ili upate kutembea ndani ya neema.
Amina.
Sijui unanielewa?
Amina.
Sijui unanielewa?
Amina.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Tembea na aliyejaza pipa la maombi.
Amina.
Alafu ndo linaanza sasa kuleta chemchemi.